Warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan min yawmina hadha ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi anayestahiki kuhimidiwa pekee naye ni Allah tabaraka wa taala, na kumswalia na kumtakia rehema za ziada kiongozi wa umma huu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika hii ni juma ambayo kwamba tuko nayo, kuna wale ambao kwamba leo ni Ramadhani ya 24. Bila shaka tukipiga hesabu kivyovyote itakavyokuwa, ma kanat al-umru baqiya, ikiwa bado tutakuwa tuko hai, kwa wale ambao kwamba leo ni hesabu ya 24, bila shaka juma itakayokuja itakuwa ni Idi. Ikiwa Jumamosi itakuwa ni 25, 26, 27, 28, 29. Jumatano itakuwa ni 29. Alhamisi itakuwa ni 30. Ijumaa bila shaka itakuwa nishamalizika. Kwa wale ambao kwamba leo ni 23, bila shaka Juma itakayokuja wao Alhamisi ndio itakuwa ni 29, ima Jumaa iweza ikawa ni Idi au labda ikawa ni Jumamosi. Sawa, kwa namna au matarajio makubwa, huenda hii Jumaa ambayo kwamba tuko nayo ikawa ni Jumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kuna mambo muhimu ambayo kwamba twafaa tuyajue, kwa sababu si mageni, mengi si mageni, lakini ni kama kukumbushana au ni kuelezana vile vile pia kiupana zaidi. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa tuko katika kumi la mwisho, ndio kumi ambalo kwamba linalotarajiwa ndani yake Lailatul Qadri. Kwa hivyo tutaona ni kwa nini Lailatul Qadri ikaitwa Lailatul Qadri. Tutasikia, si ndio? Lailatul Qadri, Lailatul Qadri. Kwa nini imeitwa Lailatul Qadri? Vile vile tutaona ni kwa hikma gani, hatuwezi kusema ni kwa sababu gani, kwa hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaificha Lailatul Qadri, akaifanya kwamba Lailatul Qadri haijulikani hasatan ni siku gani. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituwekee tu kwamba bana, hii ni ndio siku ya Lailatul Qadri, kwa hivyo nyinyi fanyeni Lailatul Qadri khairu min alf shahr? Kwa hivyo tutaona kuna hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuificha Lailatul Qadri bila kutueleza wala kutufahamisha kwamba Lailatul Qadri iko wapi. Vile vile tutaona ni nini hasatan kilichofanya mpaka hii Lailatul Qadri ikawa na utukufu kiasi hicho, khairu min alf shahri, si ndio? Miaka 83. Yani ni nini hasatan kilichofanya kwamba hii Lailatul Qadri ukawa ni usiku ambao kwamba ni wenye thamani kiasi hicho na wenye daraja kubwa kiasi hicho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Vile vile ni katika kumi ambalo kwamba tunalosisitizwa na kuhimizwa sana sunna ya i'tikaf. Tutaona ni nini maana ya i'tikaf lughatan wa shar'an na hikma yake nini, kwa nini tuambiwe tukae i'tikaf, na vile vile hukumu yake katika sheria ya Kiislamu. Mwisho kabisa tutaimalizia tofauti baina zakatul fitri na zakatul mal. Nini maana zakatul fitri au ni ipi tofauti baina zakatul fitri na vile vile zakatul mal? Ndugu zangu Waislamu, tukiingia moja kwa moja, limadha sumiyat bilailatil qadri, kwa nini Lailatul Qadri ikaitwa kwa jina hilo Qadri? Ulama wanatuambia wasumiyat Lailatul Qadri, hii Lailatul Qadri maana ya kuitwa Lailatul Qadri liannaha Ni kwa sababu huo usiku dhatu qadrin wa sharafin. Maana ya qadri ni kitu kitukufu, ni kwa sababu ule usiku ni mtukufu na wenye cheo mbele Allah tabaraka wa taala, ndio maana ukaitwa nini? Lailatul Qadri. Au wanasema au anna fiha tuqdaru arzaqul ibad wa ajalihim. Ama baadhi ya ulama wanasema maana ya kuitwa Lailatul Qadri ni kwa sababu ndiyo usiku ambao kwamba tuqdaru arzaqul ibad, ndio usiku ambao kwamba unaokadiriwa, ambao kwamba unaotoka maandishi katika inda ummil kitab. Wajua kuna lauhul mahfudh na kuna ummul kitab. Haya maneno mawili ni muhimu sana kuyafahamu. Ummul kitab ni zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishakuandika, ambapo kwamba hii inakuwa ni siri baina yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna yeyote anayejua. Sasa ulama wanatuambia ikifika katika kila usiku wa Lailatul Qadri yanatolewa ile maandishi katika Ummul Kitab, kisha yanaletwa katika nini? Lauhul Mahfudh. Sasa ikiwa mara nyingine unaweza ukaandikwa katika Lauhul Mahfudh wewe mathalan muda wako ni fulani, na katika inda Ummul Kitab uko vingine, ndio pale mara nyingine ukiomba dua pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anapotwambia kwamba man arada an yubsata lahu fi rizqihi, yeyote ambaye kwamba atakayetaka kukujuliwa katika riziki yake, sawa, na vile vile awe na utajo mwema baada ya kuondoka, falyasil rahimahu, basi aiunge familia yake. Sasa inawezekana ulama wanatuambia katika Lauhul Mahfudh riziki yako imeandikwa kadhaa, na yale atakayoandikwa katika Lauhul Mahfudh si yale ambayo kwamba ndiyo moja kwa moja yatakuwa hayo. Yale yaliyoko katika inda ummul kitab, hii ambayo kwamba inakuwa ni siri baina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna yeyote anayejua. Kwa hivyo pale utakapofanya dua na riziki yako katika Lauhul Mahfudh imeandikwa hivi, pale unaonekana kwamba riziki yako inaongezeka kwa sababu katika ummul kitab imeandikwa. Sasa ikifika katika hii Lailatul Qadri yanatolewa yale yaliyoandikwa katika ummul kitab, yanaletwa katika nini? Katika Lauhul Mahfudh, ambapo kwamba ulama wanatuambia tuqdaru arzaqul ibad wa ajalihim, pia muda wako sawa, ala wifqi ma sabaka bihi ilmu Allah. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fiha yufraqu kullu amrin hakim. Na ile hadithi ambayo kwamba inatuonyesha kwamba ni Shaaban ndio inaogawanywa riziki na ajali, hadithi ambayo kwamba ni dhaifu, lakini kauli ambayo kwamba yenye nguvu zaidi kulingamana na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika Lailatul Qadri ndiyo usiku ambao kwamba wanadamu wanaoandikiwa ajali zao, wanaandikiwa arzaki zao kulingamana na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, tumepata kuelewa kwa ufupi sana kwamba maana ya kuitwa Lailatul Qadri imma ni kwa sababu ya sharaf, ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauita Lailatul Qadri, au ni kwa sababu ndani yake inakadiriwa zile makadiri za wanadamu za mwaka mzima. Pia vile vile maana qadri ni kitu dhayiq, ambapo kwamba ni kama vile hatujui ni wakati gani au ni usiku gani, ndio maana ukaitwa nini Lailatul Qadr. Na kuna akwali nyingi ambazo kwamba ulama wametueleza katika vitabu vao maana ya kuitwa Lailatul Qadr, lakini sisi tutosheke hilo peke yake. Sasa ni ipi sababu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliifanya mpaka ikawa Lailatul Qadri ni usiku ambao kwamba haujulikani? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuna hikma gani ya Allah Tabaraka wa Ta'ala kutotubainishia, na ilhali ni usiku ambao kwamba ni muhimu sana kwa kila mmoja aujue, ili apate kuyatekeleza yale ambayo kwamba yatakayokuwa ni sababu kwa nini ya kumuinulia daraja mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ulama anatuambia wa fi raf'i ta'yini waqtiha hikamun kathiratun, na kule kutoelezwa kwamba Lailatul Qadr ni usiku fulani, ni siku fulani, kule kutoelezwa, anasema kuna hikma nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozikusudia. Miongoni mwa hikma nyingi ambazo kwamba ulama walizozitaja wakasema, an yabqa almuslimu Fi halati yaqdhatin daima, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuuficha usiku kama hunu ili kusudi huyu Muislamu awe ni mwenye kujitahidi katika kumi lote la mwisho, awe ni mwenye kusimama usiku katika kumi lote la mwisho, kwa sababu hajui ni usiku gani ambapo kwamba utakaopita Lailatul Qadr. Hii ni miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuificha Lailatul Qadr, kwa sababu lau ingelikuwa tunajua kwamba Lailatul Qadr ni usiku fulani au itatokea tarehe fulani, basi ingelikuwa watu hawana dhiki. Watu mtu analala anafanya ya kufanya, kisha ikifika ile usiku wa Lailatul Qadr anajitahidi na anaandikwa ibada ya miaka mingapi? Ibada ya miaka 83. Kwa hivyo kwa hikma hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauficha usiku kama huu ili Waislamu wawe ni wenye kung'ang'ana, na kama alivyosema Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, hapo ndio watashindana wale wenye kushindana, kwa sababu utakapokuwa ni mwenye kujipinda na kujitahidi ili sikupite, ndiyo kadri ambapo kwamba unavyonyanyuliwa daraja na kuwa na manzila mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio hata ukiangalia katika siku ya Jumaa pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia kwamba juu ya Jumaa yote kwamba ina sharaf, ina manzila mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, lakini kuna saa ambayo kwamba ina nini? Ina daraja zaidi na ina utukufu zaidi, kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad kwamba hataomba yoyote akaafikiwa katika hiyo saa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia, ikafichwa nayo hiyo saa. Ulama wakaanza kubahatisha au kutaka kuieleza, lakini si kwa nasi ambayo kwamba ni muayyan ambayo kwamba iliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lakini kauli kubwa ambayo kwamba iko kwa ulama wanaosema ni kuanza baada salatu al-asri mpaka kubaila al-maghrib, kabla maghrib haijaadhiniwa kidogo, hapo ndio inakuwa ile saa ijaba mara nyingi inatarajiwa wakati huo. Kuna wale ambao kwamba wanasema imamu akisimama juu ya mimbar wakati atakapokaa, kuna baadhi ya ulama wanasema ni kuanzia khatibu atakapoingia msikitini na kuhutubu mpaka swala itakapomalizika, hapo saa inapatikana. Kwa hivyo utakuta hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, ni kusudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Ameificha saa kama hii ili mimi na wewe tuwe ni wenye kujitahidi katika siku ya nini? Katika siku hiyo ya Jumaa. Kwa hivyo hikma yake mojawapo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameificha ili mimi na wewe tuwe ni wenye kujitahidi daiman wa abadan wa sarmadan. Lakini ulama wakaeleza sababu moja kubwa sana, akasema kwamba wal asarru al ahammu huwa tanbihu ala shu'umi al adawati washahna. Ulama wanasema ya kwamba siri kubwa na jambo muhimu sana ambalo kwamba twafaa tulifahamu mpaka Lailatul Qadr ikafichwa ni kutuonesha mimi na wewe uovu na ubaya watu kuteta na kufanya na uadui. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Ubada bin Samit radhiyallahu anhu asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, asema Mtume sema, kharajtu, nilitoka nyumbani, liukhbirakum bilailatil qadri, nilitoka nyumbani ili kusudi nije niwaelezee kuhusu Lailatul Qadri itapatikana lini katika kila mwaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa yuaja, imma ilikuwa ni njiani, imma Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia ni msikitini, fatalaha fulanun wa fulanun, watu wawili walikuwa wakigombana. Katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kujishughulisha kuwasuluhisha na kuwapatanisha hawa watu wawili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema farufiat, ikanyanyuliwa, ikatolewa katika akili yangu ile siku, wa asa an yakuna khairan lakum, rawahu al-Imam al-Bukhari. Ndugu zangu Waislamu, sababu kubwa ambayo kwamba ulama wanayoieleza sababu ambayo kwamba Lailatul Qadri kwa nini imefichwa ni kwa sababu ya kutuonesha mimi na wewe hatari ya Waislamu wawili kuteta, hatari ya Waislamu wawili kugombana, hatari ya Waislamu wawili kutoelewana, inakuwa ni sababu ya kunyanyuliwa khairi nyingi, ambapo kwamba hakuna sidhani katika dunia tunayoishi kama kuna khairi kubwa zaidi ya hii Lailatul Qadr.
Kwa hivyo leo ikiwa watu wanateta ndani ya nyumba, baba na mama hawaelewani, baba na mtoto, mtoto na baba, nyanya na babu hawaelewani ndani ya nyumba. Hebu niambie, ni katika mitaa yetu ni wangapi leo hapo kwamba hawaelewani? Kwa hivyo bila shaka kuna khairi ngapi ambazo kwamba zitanyanyuliwa na kuondoshwa kwa sababu ya watu wawili kufanya nini? Kwa sababu ya watu wawili kuteta. Kwa hivyo leo tufichiwa Lailatul Qadri kwa sababu ya watu wawili kufanya nini? Ya kugombana. Kwa hivyo ulama wanatuambia kwamba hii iwe ni funzo kubwa kwa mimi na wewe na kwa mwingine yeyote aelewe hatari na uovu wa watu wawili kuteta, hasatan watu kama hawa wakiwa ni nani? Wakiwa ni Waislamu. Kwa hivyo hii ndio sababu kubwa ambayo kwamba ulama rahimahumullah wanaieleza kwa sababu gani Lailatul Qadri ikafichwa. Fadla ya Lailatul Qadri, kuna fadhila nyingi sana. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba iliyofanya paka Lailatul Qadri ikawa ni yenye sharaf na daraja na manzila inda Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa sababu kama alivyotuambia Allah tabaraka wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Miongoni mwa sharaf na daraja iliyopatikana katika Lailatul Qadri ni kwamba Qur'ani, sawa kama Qur'ani iliteremshwa katika kutoka inda ummil kitab katika lawhul mahfudh siku wa ama usiku wa Lailatul Qadr. Usifikirie kwamba Lailatul Qadr ndio Qur'ani yote iliteremka, hasha wakalla, ni kutoka inda ummil kitab ila lawhil mahfudh. Hili jambo lilifanyika katika usiku wa Lailatul Qadr. Ndio Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, tuliteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr ama usiku wa cheo. Miongoni mwa mambo hapo kwamba iliyofanya kwamba Lailatul Qadri ukawa ni usiku ambao kwamba ni wa kitofauti na masiku mengine ni kwamba yuqaddaru Allah subhanahu wa ta'ala fiha kullu ma huwa kainu fi sana, ni kwamba ndio usiku wa kipekee ambapo kwamba mwanadamu afaa ang'ang'ane na kumlilia Mola wake, kwa sababu ndio siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipanga program ya mwaka mzima, kama Allah tabaraka anavyotuambia katika sura Ad-Dukhan aya ya 4, fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin. Kwa hivyo ndio siku ambapo kwamba unaopangwa nidhamu au ndio siku ambapo kwamba unaopangwa program ya mwaka mzima katika hunu ulimwengu na Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu ya hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaujalia kwamba ukawa ni usiku wa kipekee na ni usiku wa kitofauti na masiku na usiku mwingine. Vile vile iliyofanya kwamba Lailatul Qadr ukawa ni usiku wenye cheo, ni usiku mtukufu, annaha lailatun mubarakatun, ni kwa sababu usiku wenyewe ni usiku wenye baraka kama Allah alivyosema, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku ambao kwamba ni wenye baraka, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ameuita na akawapatia baraka kama hiyo. Vile vile ndugu zangu, katika miongoni mwa mambo ambayo iliyofanya kwamba Lailatul Qadr ikawa ni bora ni ulama wanatuambia al-ibadatu fiha tafdhulu al-ibadatu fi alfi shahrin, ni kwa kuwa ibada utakayoifanya katika usiku wa Lailatul Qadri inakuwa ni bora zaidi ya 1000 shahr. Kwa hivyo ikiwa ni zaidi ya miezi 1000, basi ina maana kwamba ibada yoyote utakayoifanya katika usiku wote haiwezi kuwa sawa sawa na ile ibada ambayo kwamba utakayoifanya. Kwa sababu ya hilo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah yakhluqu wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huumba kisha na akachagua ni nani nimpe daraja. Allah Tabaraka wa Ta'ala aliumba miezi 12 kisha akasema nini? Kwamba minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi minne kuna miezi 12 kuna minne ambayo kwamba ni mitukufu. Allah Tabaraka Taala aliumba wanadamu, aliumba viumbe vote, sisi mizi, kombo mwiko, nani, vote ambapo kwamba viko katika ulimwengu tunavyoviona na tusivyoviona, vote viliumbwa na Allah Tabaraka wa Taala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia sharafu na manzila nani? Mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu akawa ni bora zaidi. Kisha katika hao wanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachagua wale anbiya na mursalina kama ulama wanavyotuambia takriban kama 300 au 300 na anbiya na mursalina, tofauti na wale ambao kwamba waliotajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo katika wale wanadamu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba wakawafanya bora zaidi ni anbiya, na katika hao anbiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanya bora ulul azmi. Allah anamwambia Mtume, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, wale mitume watano ambao kwamba ni ulul azmi waliopitia mitihani, na katika hao ulul azmi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya bora zaidi ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Allah aliteremsha vitabu, lakini katika vitabu alivyoviteremsha alichokifanya bora zaidi ni nini? Ni Al-Qur'anul Karim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka masiku, lakini katika siku za wiki siku yenye bora zaidi ni nani? Siku gani? Siku ya Jumaa. Katika hiyo siku ya Jumaa saa ambayo kwamba ni bora zaidi ni ile saa ambayo kwamba ilifanya nini? Iliyofichika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, wa hakadha aliumba na akachagua na akazifanya zingine ni bora kuliko zingine. Kwa hivyo na Ramadhani yote kwa jumla ni bora, kumi la mwisho ndio bora zaidi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba yeye usiku wa Lailatul Qadr ikawa ni bora zaidi kuliko usiku mwingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo kwamba iliyofanya kwamba Lailatul Qadri ikawa ni yenye sharaf na manzila mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kwa sababu ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba ibada ya usiku mmoja inakuwa ni sawasawa na miezi. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba iliyofanya kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni bora zaidi ni kwamba yanzilu fiha Jibril, ndani yake anateremka Jibril alayhi salatu wassalam. Na kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoteleza juu ya ukubwa wa Jibril na maumbile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba nao Jibril, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril ala hayatihi allati khalaqahu Allah, kwa maumbile yale ambayo kwamba alimuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara mbili peke yake, pale wakati katika gharu Hira au pale wakati ambapo kwamba ndio mwanzo yualetewa wahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril alayhi salatu wasallam kwa maumbile yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba nayo, na wakati alienda katika Sidratul Muntaha pia huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Jibril katika yale maumbile ambayo kwamba Allah tabaraka wa Ta'ala alimuumba nayo. Kwa hivyo katika kitu ambacho kwamba kilichofanya usiku kama huu ukawa ni usiku wenye baraka, ni usiku wenye cheo, ni usiku wenye sharaf, ni kwa sababu aminul wahyi ambaye kwamba ni Jibril alayhi salatu wasalam yanzilu fiha, anateremka katika usiku kama huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Kwa hivyo kwa sababu ndani ya ardhi kama hii, na ndugu zangu waislamu, lazima tukubali, hata kama hatutakubali kwamba kuna watu ambao kwamba wakikanyaga pahala kwa ule sharaf na ubora ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowapa mahali kama pale inakuwa ni mubarakatun, kwa sababu Jibril alayhi salatu wasalam yuaja katika ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaigeuza tayari ile siku ikawa ni usiku, ama ule usiku ukawa ni usiku ambao kwamba wa kitofauti na usiku ambao kwamba ni wenye daraja na wenye sharafu mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na ndani yake pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema salamun hiya hatta matla'il fajr, wale malaika wanaotolea salamu na kuwaombea dua na wanakuwa ni wengi wengi sana. Na ndugu zangu salamu, kama tushawahi kuelezwa na kusikia kwamba hakuna viumbe ambao kwamba ni wengi zaidi kama nani? Kama malaika. Ulama wanatuambia kila binadamu ana malaika wangapi? Malaika 20. Kila binadamu ana malaika 20. Kila binadamu ana malaika 20. Aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kule Baitul Ma'mur, alipoonyesha Baitul Ma'mur ambapo kwamba ndio nyumba ambayo kwamba yenye daraja na manzila kama vile ambapo kwamba Al-Kaaba ambapo kwamba yenye daraja na manzila katika ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati huo Mtume alipokwenda na malaika waliumbwa kabla Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, anasema kila siku kuingia malaika 70,000 kila siku. Kila siku kuingia malaika 70,000. Kesho ukiingia, leo wakiingia si wale ambao kwamba waliingia jana, na kila siku kuingia malaika 70,000. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, na hakuna ambaye kwamba anayejua jeshi Sawa la Allah tabaraka taala isipokuwa yeye mwenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu waislamu, katika huo siku wa Lailatul Qadri Allah tabaraka taala anateremsha malaika. Malasafu shadid, kama tushawahi kueleza juzi kwamba masikitiko makubwa ni kwamba ule usiku utakapoingia, na tulisema usiku unaanza kuanzia salatul maghrib, wewe leo ndio usiku wa Lailatul Qadri, na wewe labda wala vitu vako, labda wavuta vitu vako, labda uko katika maasi, hebu niambie utakuwa uko katika hali mbaya kiasi gani? Na yule ambaye kwamba utakapomwingilia usiku kama ule au utakapoanza kuanzia mwanzo siku kama ule akawa katika khairi. Ndio maana ulama wakatuambia ya kwamba katika hili kumi la mwisho ibada ambayo kwamba twafaa tuziongeze zaidi ni katika usiku kuliko mchana. Jiwekee ada na desturi kwamba mimi kuanzia kumi la mwisho, kuanzia mwanzo mpaka litakapomalizika, siku zote kila ikifika usiku nitatafuta mtu nifanye nini, nimpatie sadaka. Siku zote katika usiku, katika haya masiku makumi ya mwisho, hakuna siku hata moja itakayopita usiku nisisome Qur'ani. Kwa sababu ukipitiwa na ule, ikiwa leo wasoma Qur'ani na ndio usiku ambao kwamba wa Lailatul Qadr, na leo watoa sadaka ndio usiku wa Lailatul Qadr, Allah anakuandikia umetoa miaka mingapi? Miaka 83 watu wa sadaka tu wewe. Leo ukiwa unasoma Qur'ani unaandikwa miaka 83 usoma Qur'ani. Leo ukiwa unaswali unaandikwa miaka 80. Ikiwa zote hizo umezifanya kwa siku moja, hebu niambie ni kheri ngapi kubwa ambazo kwamba utakazozipata kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu kuongeza bidii katika hili kumi la mwisho, hasatan wakati wa usiku ndio bora zaidi kuongeza bidii, kama ulama wanavyotuambia zile siku 10 za Dhulhijja sharafu yake na manzila yake na daraja yake ni mchana peke yake, na hizi siku za 10 za mwisho daraja yake na sharafu yake na manzila yake ni usiku peke yake. Mchana hazina daraja zaidi ya zile siku 10 Dhulhijja, lakini na hizi siku 10 usiku wake zile zimeshindwa na usiku hizi, na hizi nazo zimeshindwa na mchana wa zile. Kwa hivyo tujitahidini sana katika kujipotolea na kufanya ibada katika masiku au katika usiku kama hizi ambazo kwamba tuko nazo. Kwa hivyo hizi ndio sababu ambazo kwamba ulama walizozieleza, na sababu ni nyingi za kufanya kwamba Lailatul Qadri ikawa ni usiku wenye cheo zaidi. Ni nini maana ya itikafu ndugu zangu Waislamu? Tusikia hili neno i'tikaf, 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 i'tikaf. Al-i'tikaf lughatan, i'tikaf katika lugha ya Kiarabu wanasema luzumu shay'in wa habsu nafsi alayhi. Maana ya i'tikaf ni mtu kujilazimisha na kitu fulani na kuifunga nafsi yake juu ya kitu fulani, akawa tu anasubiria au amekaa yomsubiria fulani au amekaa yosubiria kitu fulani kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuko tu haondoki tu. Hii ndio maana ya i'tikaf, ni kwamba amejilazimisha na kulisubiria au na kulitaka jambo fulani kwa kilugha. Ama kwa kisheria ulama wanatuambia amma almaqsudu bil'itikafi fi istilahi shar'i huwa almakthu fi almasjidi biniyati at-taqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya itikaf katika lugha au katika sheria ya Kiislamu ni mtu kukaa msikitini na malengo na makusudio ni kufanya nini? Ni kutaka kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndugu zangu wengi hutatizika, au kuna baadhi ya watu wengi hudhania kwamba hii ni itikafu ni Ramadhani mpaka, wallahi billahi, wako watu wako hivyo wanadhania kwamba itikafu haipatikani siku nyingine isipokuwa ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Na kuna baadhi ya watu wanaona kwamba itikafu ni lazima ukae siku moja au siku mbili labda. Hapana, hasha wakala. Maana itikafu ni almakthu, ni kukaa. Hata kama utakaa robo saa, nusu saa, utakaa ni dakika 5 mathalan, dakika 10 ndani ya msikiti na ukatia nia ya i'tikaf, ule muda wote utakaokaa Allah tabaraka wa taala anakuandikia ajiri ya i'tikaf. Kwa hivyo ikiwa tumeingia msikitini sisi hapa sahihi kwa sababu ya kusubiri salatul jumaa na ukatia nia ya sunna ya i'tikaf, Allah tabaraka wa taala anakupa ajiri. Wala sio lazima itikaf, sio lazima kwamba iwe ni usiku. I'tikaf ni wakati wowote, time yoyote utakayoingia msikitini, jitahidi. Hata ukija kuswali salatu dhuhuri, naam, hata ukija kuswali salatu dhuhuri, kiasi cha imamu kusubiri kukimu swala, tia nia ya i'tikaf ili kusudi utakapokaa upate ajili ya i'tikaf. Kwa sababu hakuna hadithi yoyote ambayo kwamba iliyopokelewa kwamba muda wa itikafu ni muda fulani mpaka fulani, lazima itimize masaa fulani ndiyo itikafu, lazima itimize siku fulani ndiyo itikafu. Maana ya itikafu ni kukaa taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala.
Ulama wanasema kwamba ni bora, lakini zaidi kwamba haijawahi kupokewa kwa masahaba kwamba mtu alikaa itikafu jisali moja au masaa mawili akatoka, bali ni kuanzia siku moja na kuendelea, itakuwa ni bora zaidi. Lakini hata ukikaa sahihi mpaka adhana, mpaka swala itakapokimiwa na ukatia nia itikafu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia nini? Ajri ya itikafu. Ni hikma gani kuwekewa itikafu? Kwa nini tuwekewe jambo kama hili? Alhikmatu min tashri'i al-i'tikaf umurun kathiratun, hikma ni nyingi sana ulama wanatuambia, lakini tutaeleza hikma kama moja ama mbili peke yake. Anasema shuria, hii itikafu imewekwa malengo yake, makusudio yake, litaqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala bitafarrughi liibadatihi wa dhikrihi wa tasbihihi wa istighfarihi wa qira'ati alquran wa bilinqita'i 'anil nas. Bas, haya ndio malengo makubwa. Yani na wewe pia upate muda kama vile ambavyo kwamba unaweza ukakaa peke yako ukaanza kuhesabu katika maisha yako, ukaona mafanikio yako yako wapi, hasara yako iko wapi, basi hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia nataka na hivyo hivyo. Si mbio tu za ulimwengu, wataka kupata tu wewe, utaenda nazo wapi? Kwani walipata wengi kabla yako wewe, wako wapi leo? Walienda nazo wapi? Si walienda peke yao na wakaziacha? Hata muda kidogo angalau wa kukaa faragha na Mola wako, wa kukaa wewe ukajifikiria baina yako wewe na Mola wako, ni wapi umeharibu ukatengeneza, ni wapi umetengeneza ukazidi kutengeneza, ni wapi hapo kwamba hujaanza kabisa ukaanza. Wewe ni mbio tu na maisha. Kwa hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akatokea hili jambo la i'tikaf, angalau na wewe uwe ni wenye kukata mawasiliano na binadamu, uweze kuwa na mawasiliano moja kwa moja baina yako wewe na Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo miongoni mwa hikma kubwa ya kuwekewa i'tikaf ni mwanadamu kukata mawasiliano na wanadamu wenzake, akawa mawasiliano yake ni baina yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na sidhani kama kuna mtu ambaye kwamba hakuna mahali aliteleza, hakuna mahali ambapo kwamba aliharibu, hakuna. Kwanza mimi ninayezungumza na wewe ulionisikiza, uliokuwa ndani na hata ulioko nje, lazima kuna mahali fulani lazima tumemili kidogo katika dunia, basi angalau tujirudishe, hasatan ni sunna zaidi itikaf katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ama hukumu ya kukaa itikaf, wanatuambia fa huwa sunnatu biijma'i ahli alilmi, sawa, ni sunna. Lakini anasema wayara ba'd almadhahib alfiqhiyya annahu sunnatun muakkadatun fi al-ashr al-awakhir min Ramadan. Wanasema ni sunna kukaa itikaf, kuna sunna sawa na kuna sunnatun muakkada. Hizi vitu viwili tofauti, zote ni sunna, lakini sunna ambayo kwamba ni muakkada haiwi sawa sawa na sunna au neno sunna peke yake. Sunnatul muakkada ni gani na sunna ni gani? Sunnatul muakkada ni sunna yoyote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote hajawahi kuiacha hata siku moja. Si la lazima, hakufaradhishiwa, hakulazimishwa alifanye, ni jambo la ziada, lakini hakuwahi kuliacha maisha yake yote. Kama hii ambayo kwamba ni itikafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwaka wa pili alipofaradhishiwa Ramadhani, miaka yake yote hiyo 8 ambayo kwamba au miaka 9 yote ambayo kwamba aliyefunga, miaka 8 ilikuwa akikaa itikafu kuanzia kumi la mwisho mpaka siku ya Eid. Lakini Ramadhani ya mwisho ambayo kwamba ni Ramadhani ya 9 alikaa itikafu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kumi la tatu la pili na vile vile mpaka kumi la mwisho. Lakini sunna ambapo kwamba ni sunnatun muakkada itikaf katika hili kumi la mwisho, ukakaa ukagura kabisa kwa wewe shughuli zako zote, habari zako zote ziko wapi? Zinafanyika ndani ya msikiti. Na ndugu zangu Waislamu, kama ulama wanavyotuambia kwamba itikaf haiswihi wala haitohesabiwa kwamba ni itikaf ikiwa mtu atakaa nje ya msikiti. Sawa, ikiwa mathalan mtu atakaa nyumbani mahali kunaitwa khalwa, mtu faragha ana mahala pake. Kuna watu mashallah katika majumba yao, kiingia utafiri kwa msikitini, amepamba, ametengeneza, ana rumu ambayo kwamba ameiweka hasatan kwa ibada, kama vile ambapo kwamba una rumu hasatan ya kufanya zile vitu vyako unavyovifanya, basi kuna watu ambao kwamba wana rumu hasatan za kumwabudu Mola wao. Sasa huyu mtu akaamua, bwana, mimi nitakuwa nakaa hapa mpaka Ramadhani malizike, kuanzia ile kumi la mwisho mwanzo mpaka mwisho. Hapana, haitohesabika ni itikafu. Lazima Itikaf iwe ndani ya msikiti. Na ulama wanatuambia si msikiti tu, bora zaidi uwe ni msikiti ambao kwamba unaswaliwa ndani yake swala za jamaa, kwa sababu isiwe ni uzito. Ikifika wakati wa swala wewe utoke uende msikitini ule ambao kwamba kwa swala kwa jamaa, labda msikiti ulioko ni msikiti ambao kwamba umegurwa, wa msikiti ambao kwamba haiswaliwi, ni msikiti ambao kwamba watu hawana shughuli nao. Kwa hivyo kuna msikiti fulani watu ndio wanaoswali. Kwa hivyo wewe ukawa wakaa pale, ikifika wakati wa swala wewe unajichukua tena unaenda huko. Kaa ule ule msikiti ambao kwamba kunasimamishwa ndani yake swala za jamaa, ili ikifika wakati wa swala wewe hakuna dhiki za kutoka wala za kufanya nini, za kurudi, unakuwa mwenye kuswali katika nini. Na kuna mambo ambayo kwamba ni haramu mtu afai kufanya akiwa katika i'tikaf. Ni mengi sana, lakini tukome na hapo tu katika hilo jambo la i'tikaf. Ndugu zangu Waislamu, tofauti ya zakatul fitri na zakatul mali. Sawa, ama ulama wanaita zakatul abdan, hizi zakatul fitri, wengine wataona wanaita zakatul abdan na wengine wanaita zakatul fitri. Kisha vile vile kuna zakatul mali. Zakatul mali, ndugu zangu, sababu yake zakatul mal murtabitatun bimtilaki almali wa bulughihi nisabi wa mururi alhawli, bainama zakatul fitri murtabitatun bintihahi shahri Ramadhan. Sababu inayosababisha watu kutoa zakatul fitri siyo sababu inayosababisha watu kutoa zakatul mali. Zakatul mali ni mtu awe na kiwango maalumu, awapatie watu maalumu sawa, kisha atoe kiwango maalumu. Lazima amiliki kiwango maalum. Sharti tatu hizi katika zakatul mali. Lazima amiliki kiwango maalumu, sawa, mali yawe ni maalumu, kisha awapatie watu maalumu, na ni lazima pia vile izungukiwe na nini, na mwaka. Lakini katika zakatul fitri, sawa, hakuna kwamba lazima uwe na kiwango maalumu au mali maalumu, hasha wakalla. Kisha pia hakuna kwamba mpaka izungukiwe na mwaka, bal ni Ramadhani tu ikimalizika na wewe unalazimika kutoa zaka. Unaona sasa tofauti ya zakatul fitri na zakatul mali. Vile vile katika wakati wanasema zakatul mali tukhraju inda tamami alhauli, zakatul mali inatolewa baada ya kutimiza mwaka. Ama zakatul fitri fatukhraju qabla salati Eid al-fitri, zakatul fitri inatolewa wakati wake ni kuanzia pale mwezi utakapoonekana, ndiyo bora zaidi. Unaweza hata kutoa sahihi kuanzia sahihi unaweza, lakini itakuwa ajiri yake na fadhila yake haiwezi kuwa sawasawa na yule ambaye kwamba atakayetoa siku ile ambayo kwamba mwezi umeonekana kabla ya kwenda kutoa salatul Eid, ajiri yake na fadhila yake na manzila yake na daraja yake itakuwa ni kubwa kuliko wewe ambaye kwamba uliotoa mapema. Allahumma, labda kama kuna kitu fulani unahofia kwamba hizi pesa nikikaa nazo, sawa, au hiki chakula nikikaa nacho huenda kukatokea tatizo lolote au kukatokea jambo lolote, basi hapo ni dharura, haina tatizo. Lakini kama madamu waweza, na ndugu zangu waislamu, ni haramu wala haifai kwa Muislamu ambaye kwamba aliyenunulia watoto wake nguo za Idi, akawanulia viatu na kanzu, kisha akasema wakati ikifika zakatul fitri kwamba mimi sina kitu. Ulama wanakwambia uza zile nguo ulizozinunua utoe nini, haianguki zakatul fitri. Madamu umeweza kuwanunulia watoto nguo, madamu umeweza kuwanunulia watoto viatu, mke wako umeweza kumnunulia buibui, kisha ikifika wakati wa zakatul fitri ndio unasema una kitu, basi jua kwamba wewe una madhambi, haitoweza kuku. Ijapokuwa wale ambao kwamba hawana itaanguka kwa wao na wala hawana madhambi, lakini wewe ambao kwamba mwenye nacho au una vitu baadhi ambao kwamba ni vyenye thamani ndani ya nyumba yako na havina kazi yote, ni mapambo tu, unaambiwa ni lazima uuze, lakini zakatul fitri ni lazima. Bali hata ulama wengine wanasema zile nguo ambazo kwamba ziko ndani ya sanduku yako au kabati lako au sehemu yote kuweka nguo hazina kazi, zimekaa siku nyingi na unaweza kwenda ukaziuza ukapata thamani, basi ni lazima uende ukaziuze ukatoe zakatul fitri. Kwa hivyo ndugu zangu waislamu, tusilichukulie ni jambo rahisi, na maalasafu shadidi, masikitiko makubwa ni kwamba tutafunga mwezi mzima, lakini ikifika siku ya mwisho katika kutoa zakatul fitri ndio inakuwa ni uzito. Tujitahidini sana, tuwekeni nia na azma. Ni kiasi gani zakatul fitri? Zakatul fitri kuanzia kilo 2.5 ili kutoka shakani, kuanzia kilo 2. Wako ambao kwamba wamesema ni kilo 2.25, lakini bora zaidi anza kutoa kuanzia kilo 2.5. Kila mtu anafuata kilo 2.5, kilo 2.5 wewe, yule, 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 yule. Kama una watoto wote wanakutegemea wewe, wewe ndio unawalisha, utawatolea. La, una na wazazi mathalan, wao pia wanakutegemea wewe chakula chao, wewe pia utawatolea. Una watu ambao kwamba wewe ndio unawasimamia, sawa, ni wewe ndio utakaye, kila ambaye kwamba yukutegemea wewe kwa chakula cha kila siku, si yule ambaye kwamba unamnyoshia nyoshia mkono, huyu hana lazima. Lakini yule ambaye kwamba kila siku sababu ya yeye kupeleka mkono wake wapi? Mdomoni ni wewe, basi lazima mtolee zakatul fitr.
Kwa hivyo inshallah tutieni nia na azma ya hali ya juu sana katika hili jambo la zakatul fitri, wala tusiwe ni watu ambao kwamba watakakuwa ni wenye kudharau, na ikiwa ni mtu ambaye kwamba utakayempa ni katika familia yako ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie, atutakabalie saumu zetu, atusamehe.